Natuliaje?
Unataka kunitia aibu na wewe bwana.
Nataka nikutie aibu hapo barabarani. Nimekuvumilia vya kutosha. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Sasa naelewa.
Halafu unaniongesha ujinga ujinga, unanitaka kimapenzi mimi?
Sasa si vitu vidogo tu jamani.
Dharau au nikupige kata furua wewe.
Kumbe silaha yako ambakati.
Ulikuwa hujui.
Asante, unapiga kama nyani.
Ulikuwa unataka nipige mani? Na hapa ndio
Kanibana vibaya, kanibana vibaya, kanibana mama.
tulia, tulia, tulia. Tulia. Toa nyungu mimi. Acha
Bwana kapiga nyingi nyingi.
mchungaji wa kipumbavu wewe.
Utaniumiza mimi, utaniumiza mimi.
Na nitakushusha.
Sisi wakina mama tuna haki zetu bwana.
Au nakupiga kichwa.
Mwanamke nyonyo hasa ukiwa nalo. Nimechanganyikiwa. Wakati naomba nikuombee mtumishi wa Bwana.
Uniombee.
Acha ujinga na mimi na roho. Karibu. Oh. Shalom mtumishi wa Bwana.
Shalom.
Naam, naam, naam. Mungu ninayemtumikia mimi ama hakika hajawahi kushindwa na kamwe hatowahi kushindwa. Na maandiko matakatifu yanasema, enyi wenye moyo safi ndio mtakayemuona Bwana, na mtakayenitumikia mimi hamtotikisika kama mlima wa Sayuni. Roho wa Bwana usiku wa kuamkia leo aliniletea njozi nzito sana. Akasema kuna mwanamama atakuja akiwa ni mjamzito, lakini pia mume wake ni mlevi mbwa. Bila shaka ni wewe.
Yaani hujakosea mtumishi.
Oh, hallelujah.
Ni mimi. Maana mume wangu ni mrevi kabisa.
Hallelujah.
Yaani walionielekeza hawajakosea. Maana wameniambia kuna nabii mmoja anaitwa Ringo. Ni chiboko wa majini, chiboko wa mapepo.
Sawa sawa. Wahenga siku zote wanasema sherehe ya nyani kibwaya mkia, na birthday ya mbu shampeni yake damu. Hata bungeni pale kuna spika lakini hawajawahi kufunga rusha roho. Sasa jambo la msingi nataka nidili na wewe leo. Nataka nikuombee nikutoe mapepo. Lakini kwa muda huu nataka sasa nipumzike ili Roho Mtakatifu anipe nini cha kufanya, nipe njozi nyingine nijue ni jinsi gani na najua na dili na wewe. Lakini mtumishi wa Bwana, ningekuomba upumzike ndani kipindi hicho na mimi nipumzike kidogo, niongee na Roho Mtakatifu ili aniwezeshe kukuwezesha wewe kukupa maombi yale yanayostahili.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Basi karibu ndani mtumishi wa Bwana. Oh, hallelujah.
Asante. Amina.
Praise the Lord.
Okay. Maisha ndo haya. Niambie.
Babe, usirudie tena kutoroka nyumbani kwenda kunywa mnazi. Kwani unakosa nini kwangu lazizi wangu? Acha kuwadanganya na pombe chafu.
Amna. Yaani bibi yangu aliniambia pombe ya mnazi huwa inasafisha kibofu cha mkojo, inatibu UTI, pia inatibu figo. Ndio maana mimi unaona tu nimeenda kunywa kwa sababu ya hiyo. Alafu leo umenifanyia surprise. Sijawahi kunywa supu ya baa. Tena baa yenyewe kama hii King Bale Pub. Muona King Bale Pub hapa wametulia, supu yake safi kabisa, chapati laini.
Usijali. Mimi nitakupa vya juu mpaka vya uvunguni.
Oh.
Nishakwambieni sifi. Mpango wa kufa mimi sina, sifi tena. La kama hizi unakufaje kwa mfano, yaani unavyojiona mimi nakufa.
Alafu kula ushibe. Leo una kazi na mimi. Hamna kulala mpaka tumpate mtoto.
Ha! Tunatafuta mtoto professional. Akizaliwa tu TBS ya kwanza apelekwa Blue Alice. Adeki. Ngoja mpate nguvu kwanza. Kama kazi kubwa. Sawa.
Hakuna kitu ambacho kiko chini ya jua kikamshinda Bwana wa mabwana. Kiti chako cha rehema na kitazama, jichanganye tu. Kiti chako cha rehema na kitazama, magoti napiga pale, ili nisamewe, nisamewe. Sema Yesu, Yesu, Yesu Bwana unisikie unapo likarababorindarababokuri shikarabababo. Bwana umetupa mamlaka kukanyaga nyoka na nge, hakuna kitakachotuzuru. Kwa maana neno la Mungu lilimjia Yona, uende Ninewi ukawaambie watu wangu, kwa maana uovu wao umefika mbele zangu. Ni katika jina la Yesu, toka sasa, toka pepo chafu, toka. Oh.
Mjiko.
Nini unataka mzigo wewe?
Mjiko.
Wewe upate.
Yaani nimekataa sasa. Nashika konene nchingwa kesukuma.
Ah.
Nengela kamwanza misungwi. Nalenda kamone.
Wewe jeuri eh? Ngoja nitumie silaha ya pili.
Yaani nakwambia hivi mchungaji. Hey, koshwane wajimilaka.
Ngoshewane eh? Wewe Ngoshewane ndo jini gani wewe mpya wewe?
Yaani namtafuta mme wangu, nasema namtafuta mme wangu.
We kiburi kumbe.
Tena hawashika kalolo.
Wewe usinijibu jeuri, mimi nitakukata makofi wewe.
Nitapiga mtu.
Sitoangalia jini wewe. Shenzi. Babu. Kwa mafuta hayo bwana.
Nalema kajiko.
Ah.
Naleyomba keki aleyo.
Ehe.
Hey, ongoshwane wajimilaka.
Eh.
Mbale konkima wonke.
Wewe hata kolabo hutaki wewe eh?
Hey.
Ina maana mafuta yenyewe miogo yenyewe inaiva lakini wewe unakomaa, si ndio eh?
Yaani mchungaji, mimi ninachotaka ni ngoshuane tu. Yaani watajua kama nimezaliwa na magita mimi.
Sasa wewe kama umezaliwa na gita, mimi nimezaliwa na drums.
Wana wa magita onene.
Mimi sitakaji kutumia nguvu kubwa. Mimi mchungaji bwana, tofauti na wachungaji wengine bwana.
Yaani ngoshuane amepotea, alafu unaniambia ati masuala ya sijui gani nini.
Bwana sisi.
Nikimkamata mtu anayejidanganya kukana mume wangu, komango chao wewe.
Sasa fimbo haijawahi kufeli hata kwa jini. Mimi nakwambia fimbo haijawahi kufeli. Yaani mimi sio kama wachungaji wengine. Ina maana mimi sitaki kutumia nguvu kubwa. Nimeomba, mishipa imetoka, ueleweki, natumia sasa fimbo. Yes. Ehe. Hapo. Hiyo ya darasa la 4 sasa nataka nikupige darasa la 7.
Iwe mchungaji ameondoka.
Ni wewe au kiti? Ah, nauliza ni wewe au kiti?
Ni koku mwenyewe, koku master.
Ah, koko eh? Hivyo hiyo mbili tu. Yaani fimbo haijawahi kufeli, asikudanganye mtu. Fimbo. Fimbo haifeli bwana.
Ni kweli.
Fimbo maumivu yake hadi kwa jini.
Ila kwa kweli, yani ile pepo nikilikumbuka. Ila umefanya vizuri. Maana nimesikia linanipita tu.
Lazima, lazima. Mwanafunzi mwenyewe anabana wiki nzima akitandikwa tatu tu. Mwalimu kama mzuri? Ah, lazima.
Lazima.
Nani jikande kande kidogo eh. Jikande kande maana jini akitoka maumivu nasikia kiti.
Namsaidia.
Na mimi sikutaka mchezo kwa sababu mimi ndo mchungaji wa kwanza, sikwambie mtu katika hii dunia, kwenda kuombea majini baharini. Basi wale majini bwana, kila nikiwaombea tu mimi mishipa inasimama, nikaona hawa wananiumiza kichwa.
Nikawakodi walimu 7, nikamwambia kila mmoja aje na fimbo tandika pale. Kila mmoja akasema alipotoka. Kuna mmoja akasema mimi naitwa Zimwi, nikamwambia ala kujua ulikuwa unaigiza zamani. Mjinga hivi. Kwa hiyo hapo sasa hivi ushakaa sawa.
Niko vizuri, sijasikia chochote.
Sasa naomba unisikilize. Wewe utakuwepo hapa ndani ya mwezi mzima hapa hapa. Kipindi hicho mimi nafanya kazi kubwa sana ya kumtafuta mume wako kumrudisha.
Mchungaji, mwezi mzima.
Mwezi mzima wewe unataka mume wako arudi?
Ila kweli namtaka mume wangu. Na ninachomtaka nataka mume wangu.
Basi utulie sasa, umeelewa mama eh? Sawa eh? Kuna jini mmoja ulikuwa naye mweusi ukamkunja ugoro, huyo ndo nilikuwa nahangaika naye.
Sawa.
Wewe uone kwenye macho ya nyama.
Jini akao mweusi.
Mweusi hivi. Huyo ndo nimemuombea sana. Huyo ndo nilimpiga zote mbili. Naona ndo kawakimbiza na wenzie. Pumzika kwanza hapa. Oh.
Ngoja. Hapa kumbukumbu zimerudi vizuri. Ha! We hapa. Niache. We.
We Kombo. Vipi sasa? Mbona tunachoshana sasa hivi?
Ah.
Sasa ulikuwa unakimbia nini pale?
We. Ile nyumba unavyoiona ile ina mijini ile mishetani. Pale kuna jini Maimuna, kuna Subiani, kuna Makata, kuna Bedui. Majini yote wapo pale na pajua mi pale.
Ah, Kombo.
Kuna siku ishapita pale afu nasikia sauti Kombo rudi nyumbani, afu nikiangalia hivi mtu simuoni.
We.
Nishawahi kushika chupa ya pombe, nimeshika ya mnazi, nikashangaa tu imegeuka kwa gongo.
Kombo.
Ndio maana ulivyonionyesha ukana hapa kumbuka, nikatia mbio ndefu dadek. Piga ruti, kunja hivi. Wewe nimekimbia hata zile mbio za magari hazijanifika, nimekimbia mpaka unanikuta niko hapa.
Sasa mamangu jamani itakuwaje pale?
Mwambie ahame tu. Pale mama yako mwambie asikae, ahame, aondoke kabisa. Atakufa sasa hivi. Asipodedi. Akikaa siku 5 si asipodedi. Kweli mimi nakwambia.
Sawa, mimi nitamwambia ahame, usijali.
Yeah.
Ni lazima nimhamishe.
Au vipi? Wachawi wa pale wana kasi kuliko hasa SGR ile treni ya umeme. Alafu ndege yao dakika moja tu kutoka Tanzania mpaka Marekani. Adeki. Fiu!
Kombo, unaogopesha mwenzio.
Mwambie mama yako ahame pale asikae. Sawa? Unanipenda? Nakupenda pia. Busu basi.
Hebu tulie mwana mama. Hebu tulia basi kwanza. Tumalize ndani bwana.
Natulia.
Mungu.
Naelewa.
Halafu unaniongelesha ujinga ujinga, unanitaka chi mapenzi mimi?
Sasa si vitu vidogo tu jamani.
Dharau wewe. Hata dharau au nikupige kata funua wewe.
Aha, kumbe silaha yako ambakati.
Ulikuwa hujui.
Asante, unapiga kama nyani.
Ulikuwa unataka nipige kama nini? Na hapa ndio
Kanibana vibaya, kanibana vibaya, kanibana mama.
tulia, tulia, tulia. Tulia. Toa nyongo mimi. Hata
Bwana kapiga nyingi nyingi.
mchungaji wa kipumbavu wewe.
Utaniumiza mimi, utaniumiza mimi.
Na nitakushusha.
Sisi wakina mama tuna haki zetu bwana.
Au nakupiga kichwa.
Mwanamke nyonyo wewe ukiwa nalo. Nimechanganyikiwa. Wakati naomba nikuombee mtumishi wa Bwana.
Uniombee.
Acha ujinga na mimi na roho bwana.
Kombo. Kombo. Nyanyuka tuondoke basi. Amka babangu. Pombe gani jamani hizo? Mbona wanikatisha tamaa hivyo lakini? Unakunywa pombe mpaka unazima kweli? Kiukweli unanivunja moyo sana. Kombo. Kombo. Amka basi tuondoke bana. Sasa mimi nafanyaje? Eneo lenyewe halina hata bodaboda.
Dada, samahani kidogo. Bwana Yesu asifiwe binti.
Amina.
Samahani kidogo, naomba upoteze dakika zako chache tu kunisikiliza mimi mtumishi wa Mungu. Kwa kweli kuna mambo mazito nimeona kwenye ulimwengu wa roho.
Sawa.
Samahani, poteza muda wako. Binti, samahani sana, samahani sana. Unajua wapo vijana wengi wanalikaidi neno la Bwana. Yaani mtu kulisikiliza neno la Bwana angalau kwa dakika 5, yeye kwake anaona ni hasara kubwa. Lakini yeye akisikiliza nyimbo za Bongo Flava kama 4 hivi karibia lisali moja na nusu, yeye kwake anaona ni sawa kuliko kusikiliza neno la Bwana. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa kifupi sana. Mimi naitwa Nabii Ringo. Mimi ni ndugu kabisa kabisa wa damu na mchungaji mmoja mkubwa sana au nabii mkubwa sana wa Marekani anaitwa Reinhard Bonnke. Yule mimi ni mjomba wangu kabisa. Yaani bibi yake na Reinhard Bonnke, mama yake mzazi, mzaa wa mama yake mkubwa alomzaa anti yao. Dada mtu katika kaka yake alomzaa katika ukoo wetu sisi, babu yangu na mimi. Mzaa wa bibi mdogo alomzaa binamu. Binamu katika ukoo wetu mkubwa alomzaa shangazi mtu sasa. Mama yetu mkubwa wa kipindi kile alomzaa dada yetu mdogo kaka mtu katika ukoo sasa ndio binti yetu, mimi namuita Reinhard Bonnke ni kaka. Naam, naam. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho nimekuona una vifungo vikubwa sana. Na nikwambie tu vifungo viko vya aina tatu.
Ni vifungo vikubwa sana. Kwenye ulimwengu wa macho ya nyama huwezi kuviona hivyo vifungo, kwa sababu kuna kifungo cha shati, alafu by the way kuna kifungo cha jela, alafu tena by the way kuna kifungo sasa kile cha rohoni. Chenyewe ni kikubwa kuliko vifungo vyote hivi, ni kama nyumba, big house. Kwa hiyo huwezi kubeba hivi hivi, lakini mimi nishakubeba peke yangu. Ilikuwa ni usiku, nikabeba kile kifungo, nikaona ili trafiki wasiogope, nikafunga tochi mbili kwenye miguu na zingine nikafunga kwenye mabega. Nikawa natoka speed, trafiki wakaniruhusu hivi, wakajua fuso, wala hawakunidai leseni. Kwa hiyo nakuletea wewe neno la Bwana sasa. Binti yangu, wakati natoka huku, Roho Mtakatifu alinihamasisha sana. Unaonekana una vifungo vya kimapenzi vinakutesa sana.
Ni kweli mtumishi, umejuaje hayo?
Mimi ni nabii, naletewa tu njozi, naletewa tu. Na pia ninavyokuona una mwanaume wako mmoja ni mlevi ambaye anakutesa sana.
Mtumishi, naomba nisaidie nitoe kwenye hicho kifungo.
Nitakusaidia. Siona hata mbuzi mwenyewe analia pale mee huyo, namsikia huyo? Sio yeye yule. Kwa hiyo hata ukimkataza asilie mbuzi, basi hata hayo majani yatapaza sauti. Kwa hiyo mimi niko tayari kukusaidia binti yangu. Lakini nikwambie neno moja kubwa la kinabii. Inabidi tutoke hapa mimi na wewe twende nyumbani kwako sasa, ili nikajue nalimaliza vipi. Mbona kama unajifikiria fulani hivi?
Sawa mtumishi, lakini nilikuwa namtafuta bodaboda. Kuna mtu nimemwacha sehemu kule. Nataka tukamchukue basi tuondoke naye.
Yaani achana naye huyo mtu, achana naye, yani hafai kabisa. Yaani nimeona hapa kwenye ulimwengu wa roho, huyo mtu atakupa vifungo vibaya. Sasa hivi shetani yuko naye mpaka dakika hii. Na ninavyoona kwa kinabii hapa kuwa yule jamaa yako ana kwenye kitovu hapa tayari shetani kakamata kitovu chake. Majini wawili nayaona hapa kwenye kupitia macho yako ya nyama, majini unamwona kama Maimuna huyo. Maimuna tayari ameshika utumbo ndo anafanya bembea sasa. Na amewachukua watoto wake aliowazaa Maimuna kwenye tumbo ndo anafanya nasari sasa.
Basi sawa, haina shida.
Sawa eh? Sasa nataka tukiongozana hapa usigeuke nyuma hata kidogo. Kwa maana ukigeuka nyuma naambiwa neno la kinabii, huenda utageuka jiwe kama enzi za Lutu, utageuka jiwe la chumvi kubwa lenye marefu na mapana. Inspector Harun Babu. Umenielewa sijui eh? Haya. Pita hapa binti yangu. Wewe ni mwanangu kiroho sasa. Vitu vingine je vidogo lakini. Usigeuke nyuma, utageuka jiwe la chumvi. Mimi.
Mchungaji, mimi nisaidie.
Kwa leo nitakusaidia mimi.
Ha. Mimi niko wapi hapa? Kwani dunia ziko za aina mbili, mpaka hii dunia iliyokuwepo tofauti na dunia nilikuwa naishi mara ya kwanza. Si nilikuwa na mpenzi wangu hapa Beyonce, yuko wapi? Wewe Beyonce? Hayupo. Ha. Huu levi huu wa kuzima huu nitakuja kuvunjiwa mayai siku nakwambia. Lakini kamanda, aje mtu anivunjie mayai atajua mwenyewe kitakachomkuta. Ah, viatu vipo. Viatu vipo. Ah, deki. Saa hapa ta fresh tainuka hivyo hivyo. Inuka. Kamanda.
Mimi sipai nyumbani.